Hatari kweli kweli. Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo poa. Nilihuzunika sana bila kuonana na Cosma, mwandishi pekee mwenye cheti cha ithibati. Nilikuwa silali, nikasema Cosma namuona wapi? Hongera bwana.
Hatujaonana siku ya Simba Day.
Hatujaonana siku ya Simba Day, lakini nilikuona kwa mbali.
Asante sana. Bwana, tuambie huo shughuli ya wanayanga na ukiwa umepiga uzi wa Simba Sports Club hapo wa maana kabisa, uzi wa blue. Nini kimekuhamasisha siku ya leo?
Nimekuja kuchanganya rangi. Ningekaa tu nyumbani kuona Yanga peke yao, blue na kijani wapendezesha uwanja. Tunajua wanasema kwenye safari ya mamba na kenge yumo. Nikasema ngoja nije nichanganye rangi. Nikionekana hata Simba mmoja pale kidogo, nakuwa na enjoy. Maana hawa sisi ni watani wetu. Pia tumekuja kuangalia wachezaji wetu, wachezaji wao wetu tena.
Nashangaa una wachezaji lakini wamo wachezaji wenu mle.
Kuna wachezaji wetu, hata
Kuna Shabalala au sio wenu tena?
kuna viongozi wetu pia wengine wako pale, mashabiki wa Simba damu.
Sasa mbona hii password kama nyinyi ndio mnalalamika nayo mkishakosa makombe kwamba pale kwetu kuna watu wao, kumbe na kwao kuna watu wenu.
Nilikuja kuangalia nilivyosema mchezaji wetu pale kwenye wetu, nikafananisha ile Conte, Alassane Kante na Conte pale. Walikuwa wanasema kuna mchezaji wetu ambaye walimchukua wao alafu walikuwa wa kwetu, ila sisi tuliwachanganya kwa utofauti tu wa alfabeti.
Ilikuwa ni nini kumbe?
Alassane Kante wao wakaenda kwa Conte, wakaenda kwa Bala, wao wakaenda kwa Balla Conte.
Kwa hiyo wameingia cha kike.
Kwa sababu Yanga ukiangalia kwenye namna yao usajili, Simba wana scouting nzuri sana kwenye namna ya kutafuta wachezaji. Yanga wanajaribu kuizoofisha Simba. Hata yule Mohamed Hussein wanaweza wakawa wamemchukua Yanga wasimpe heshima yake. Cosma tumemuona Chama ameondoka kidogo akiwa na kiwango kizuri, japokuwa bado mashabiki wa Simba tulikuwa tunamhitaji na kama uongozi pia, lakini alionekana kwenda Yanga, sio Yanga walikuwa wanamhitaji sana, wanataka kuwakomoa kidogo Simba. Tumemwona amecheza miezi 6, wameshindwa kumpa heshima yake. Tumemwona Jonas Mkude pia hivyo hivyo, alitoka Simba, Yanga wakashindwa kumpa heshima yake. Sasa hivi ni miezi sita, miezi sita tu wachezaji hawaonekani. Kwa hiyo ni biashara ambayo Yanga wanaifanyaga ya kukomoa, lakini sisi Simba tuna scout nzuri. Leo nimekuja kuangalia kikosi chao. Sisi tumecheza Simba Day, tumeonyesha wanajeshi.
Au wana Simba mmekuja kumwangalia Mohamed Hussein?
Hapana, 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 hapana.
Funguka bwana.
Ni mtumishi wetu, of course tulikuwa tunampenda, ametumikia zaidi ya misimu 10. Alivyoondoka mimi niliumia. Pia hata nilipokuja Simba Day, nilikuwa nataka niangalie mlisi wa Mohamed Hussein, sababu mtu amecheza zaidi ya misimu 10 kwa kiwango kile kile, hajawahi kuchuja, hajawahi kushuka, zaidi ya kuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nilikuja hata Simba Day kuja kuangalia ile pengo la Mohamed Hussein. Je, limepata mtu sahihi? Nikafurahia kumuona kijana kutoka Ruangwa.
Mligo Anto.
Amefiti vizuri sana kijana, tena ni beki wa kisasa kuliko hata Mohamed Hussein. Hakai na mpira kijana, anaacha mpira utembee kwa faida ya timu. Kwenye upande wa mbavu ya kushoto.
Babu ya kushoto.
Bwana wewe, Mligo mtu bwana. Mligo mtu sana. Kwa hiyo nimefurahi sana mimi kuona mbadala sahihi wa Mohamed Hussein pia. Pia nimefurahi kukiona kikosi chetu ambacho naweza nikasema ni wanajeshi. Naweza nikasema ni wanajeshi, kikosi tutakiona tarehe 16. Wale ni wanajeshi ambao wanaenda kututumikia sisi msimu huu, wanaenda kutupa ulinzi sisi kama mashabiki wa Simba. Ni namna gani ambavyo wanaenda kututumikia. Kwa hiyo kikosi tutakiona tarehe 17, kikosi ambacho kinaenda kucheza dhidi ya mtani wetu. Kwa hiyo wale wa tarehe wa Simba Day walikuwa ni wanajeshi.
Mmejiandaa, lakini tarehe 16 wamekuja na slogan ya kupiga kichwani na nyundo.
Kama watatumia nyundo tutakuja na element kwa ajili ya kujihami. Lazima tuje na element kwa sababu wanaonekana kututishia. Kwa nini watupige na nyundo? Hamna vitu vingine vya kutupiga navyo mpaka iwe nyundo. Tutakuja na element.
Manake wanakwambia ni kama wanaenda kupiga kwenye mshono, wanatonosha kidonda.
Kutonesha kidonda hawezi kwa sababu kocha wetu wakati tunafungwa Simba mara 4, nadhani hata kwenye ripoti yake ya mwalimu tulishawaambia wapinzani hawa ni wapinzani wagumu kiasi gani, na ni wapinzani ambao sisi wakitufungwa, sisi tukifungwa na Namungo au tukifungwa na timu nyingine yote, maumivu hayawi makubwa kama tukifungwa na Yanga. Zaidi ya misimu 4 tunaonekana kama tumekosea sana Yanga kwenda kutufunga, lakini msimu huu nadhani tumeshapata dawa sahihi ya kwenda kupambana na Yanga, ya kwenda kupambana na kupunguza maumivu ya mashabiki wa Simba. Sisi wenyewe mashabiki wa Simba tuna madeni nao wanajeshi wetu. Kama deni la kwanza litaanza kuisha watakapoenda kumfunga Yanga tarehe 16 tu hapa mapema. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nadhani tusimalize sana maneno tukaongea tukamaliza yote. Ngoja tuache akiba ya maneno. Sisi tukaongea tukayamaliza, baadaye nikaja kuyakataa maneno yangu. Ngoja tuone tarehe 16 itakuwaje, lakini mimi nakuhakikishia kupitia Bwigane TV Yanga aende kwenda kutufunga mara 5 mfululizo.
Mnakataa uteja huo.
Uteja sasa basi imefikia mwisho. Hatuendi kwenda kufungwa na Yanga, niamini mimi. Niamini mimi Cosma, hatuendi kufungwa na Yanga mara 6 mfululizo msimu huu, na ni mapema sana.
Mlisema hivyo hivyo, hata mlisema kwamba hatuwezi kufungwa mara 5 mfululizo.
Mkaja mkafungwa.
Mimi nakuhakikishia kwa sababu nimeona kikosi kilivyokuwa kinafanya mazoezi, nimeona namna gani kocha wa viungo alivyokuwa anawatesa wachezaji. Yaliyokuwa yanafanyika kule Misri sio mazoezi, ni mateso kwa wachezaji. Wachezaji walikuwa wanaumizwa. Kuona kwa
Sio kuogelea, wanasema waenda kuogelea.
ogelea ni kufresh mwili, ni kupunguza yale maumivu waliokuwa nao wachezaji. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia Yanga haendi kutufunga mara ya sita mfululizo. Tunaenda kuchukua pointi 3 na ngao ya jamii. Ngao ya jamii pale kwenye kabati tumeshafuta vumbi, tunasubiri kombe liingie la ngao ya jamii, na ndio linakuwa kombe letu la kwanza. Ili kusudi uwe na kesho bora, lazima uwe na asubuhi iliyokuwa imara. Asubuhi imara inaanzia tarehe 16.
Bwana, shukrani sana, kila la heri.
Asante sana.